Sawa sawa, turudi kwako mkufunzi Mwalimu Sadiki ambaye pia unakipiga vizuri sana kwa kuwapa training nzuri sana wanafunzi. Hebu unaweza kumwambia mtazamaji ni mpaka sasa una kipindi cha muda gani, yani uzoefu wako kwenye tasnia ya kufundisha masuala ya udereva?
Asante sana. Nashukuru ndugu mtangazaji wa The Judges Media na mtazamaji pia na msikilizaji.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi kwa kweli naweza nikasema nina zaidi ya miaka 9 sasa hapa nilipo mpaka sasa. Hapa nilipo nina zaidi ya miaka 9 kufanya kazi na New Vision Driving School.
Sawa sawa.
Ndio.
Kumbe ni legendary kabisa.
Kabisa, niko fit, niko vizuri sana, niko vizuri.
Vipi hivi mkiwa huko barabarani, labda ni changamoto gani ambazo kubwa zaidi huwa mnakutana nazo zaidi?
Oh, asante sana. Changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni hasa ni watumia barabara wengine ambao kwa mfano tunapokuwa na wanafunzi, hasa tunapokuwa tumefika kwenye mataa.
Ndio. Ndio.
Unajua barabara ambayo ina mfumo wa umeme, inayotumia matumizi ya mfumo wa umeme, yani mataa, pale kesi za kuvuka na waendesha vyombo vya moto haipo.
Ndio. Yeah. Haipo.
Lakini inaweza ikatokea pale kesi hiyo kwa sababu moja au mbili. Hasa kwa mtumia barabara waenda kwa miguu.
Ndio.
Unakuta sisi taa ya kijani imeturuhusu. Mimi naendelea kumuelekeza mwanafunzi wangu kwamba sasa ni muda wetu, sasa sisi tumeruhusiwa ili tuweze kuondoka.
Ndio.
Mwanafunzi wangu anajiandaa kuliondoa lile gari pale ili tuweze kuingia katikati sasa ya barabara. Tayari unashangaa waenda kwa miguu anakimbia kwenye zebra kwenye kituo, wakati taa ya kijani mimi imeniruhusu, yeye imemzuia asipite pale.
Imeruhusu.
Tayari ameshaingia moja kwa moja. Ukizingatia mimi na mwanafunzi ambaye yeye ndio kwanza anajifunza, si mzoefu wa barabara zile.
Sawa sawa.
Kwa maana yake kinachotokea pale ni mimi na mwanafunzi kushiriki sasa kusimamisha kile chombo ili wao basi wapite salama na sisi tupite tena salama.
Sawa sawa.
Hiyo nayo ni changamoto pia.
Kumbe kuna umuhimu wa pia watembea kwa miguu, yani watumiaji wengine wa barabara, ukiachana na madriver, nao wapate wafundishwe, wapate elimu juu ya matumizi ya barabara.
Kabisa kabisa, ni muhimu sana kabisa.
Sawa sawa, kwa sababu matumizi ya barabara ni kwa ajili ya vyombo vya moto pia na watembea kwa miguu, lakini kila mtu pia na utaratibu wake ili kusudi kumnusuru mwingine aweze kupita salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upo New Vision umezungumzia kwamba takriban miaka hiyo hapo toka miaka 8,
Ndio. Miaka zaidi tunatafuta 9, tunatafuta 9.
miaka zaidi ya 8. New Vision utaratibu upoje wakati mnafundisha? Ni kwamba mmebezi sana kwenye usukani barabarani au vipi kwenye masuala ya nadharia kuwafundisha juu ya sheria? Upoje pia?
Asante sana, nashukuru.
Yeah.
Taratibu zetu za chuo chetu cha New Vision Driving School kipo hivi.
Ndio.
Kwa wiki moja tunaanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Ijumamosi. Hiyo si wiki.
Ndio.
Sasa matumizi yetu tunafanya hivi, kuanzia Jumatatu hadi siku ya Alhamisi ni siku ambayo tunakuwa tupo barabarani tunaliendesha gari, huwa ni nusu saa kwa kila mwanafunzi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini siku ya Ijumaa ni siku ya kufanya reverse 2, kujifunza kurudisha gari, kutembea kurudi nyuma, lakini pia kupaki vizuri na kuondoka katikati ya gari na gari.
Ndio.
Hiyo ni siku ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Siku ya Jumamosi sasa ni siku ambayo watu tunakutana saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Ndio. Ndio.
Huo ni muda ambao huwa tunasoma sasa nadharia, sio matendo tena. Kila Jumamosi sisi huwa tunakutana wanafunzi wote, timu yote.
Oh.
Tunaingia darasani, tunajifunza sasa nadharia. Tutajifunza alama za barabarani, tutajifunza udereva wa kujihami, tutajifunza vyanzo vya ajali, tutajifunza ukaguzi na masomo mengine yanayopatikana kwenye vitabu vyetu. Mtangazaji, hizo ndio taratibu zetu za wiki.
Sawa sawa.
Ndio.
Kumbe New Vision usidhani kwamba wamebezi kwenye swala zima la usukani tu barabarani, lakini pia hata kwenye swala zima la vitendo na nadharia wapo vizuri kuhakikisha kwamba wanawapa elimu madereva namna ambavyo wanaweza kwenda kutumia magari yao pindi watakapoingia barabarani, kwa sababu barabara ina watumiaji wengi na dereva kama hauna utimamu wa elimu ya namna hiyo hauwezi kujua hivyo, na wakati mwingine utakuwa unasababisha tu madhara kwa watu wengine na vitu kama hivyo. Labda kitu kingine ambacho nataka kukifahamu kutoka kwako mwalimu ni kwamba New Vision mna utaratibu gani kwenye ufundishaji wenu?
Ndio.
Mna mfumo wa kufanya mitihani kama ilivyo kwa madarasa mengine form 1, form 2 au shule za msingi, au utaratibu wenu upoje kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu sasa ameiva Na anatakiwa kuingia barabarani?
Okay. Asante sana mtangazaji wa The Judge Media.
Naam.
Sisi taratibu zetu za kuhusu mitihani ipo hivi kwamba sisi wenyewe kama sisi huwa mwanafunzi hatuwezi kumpa mtihani, isipokuwa kwa sababu tumejiamini, tumemfundisha matendo vizuri na tumemfundisha nadharia vizuri.
Ndio.
Manake anapokuwa amemaliza sasa ni muda wa kumuongoza kumpeleka polisi, yani kwa vehicle. Vehicle sasa yeye ndio anaye huwa anatoa mitihani.
Ndio.
Huo ndio utaratibu wetu. Sisi tumfundisha vizuri, tuhakikishe yuko vizuri pande zote mbili, nadharia na matendo. Hasa atakapokuwa amemaliza, ili aweze kufanya labda kwenye zoezi la kupata leseni, basi hapo huwa tunashiriki sasa kumuongoza na kumpeleka kwa VECO ili naye aweze kumpa testi zake kama sheria inavyosema.
Ndio. Basi kumbe ni vizuri na ni jambo ambalo lina mantiki kubwa sana kwamba utaratibu kama ulivyomsikia mkufunzi anavyozungumza kwamba yani New Vision ni jinsi gani ambavyo hatuendi mambo yani uchochoro uchochoro, kila kitu kinapita professional kusudi tuweze kupata madereva ambao wana weledi wa hali ya juu, na vile sifa kubwa ambazo zimekuwa zikimwagwa New Vision. Viongozi mbalimbali wakizungumzia vizuri New Vision. Hivyo ndivyo ambavyo masomo yanatolewa. Turudi kwako mkurugenzi tuweze kuyafahamu haya.
Asante.
Shule sasa hivi zipo nyingi sana za udereva hapa mjini na Tanzania pia.
Ndio.
Lakini labda ninyi mmejitofautisha vipi kuhakikisha kwamba mnawini soko, kwa sababu hii ni biashara lakini ni huduma.
Asante.
Mmehakikisha kwamba mnajitofautishaje na shule nyingine hizo ambazo zipo na zinaendelea kuwepo?
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa niaba ya watazamaji wa The Judge Media, labda niweze kuwaeleza tofauti yetu na shule zingine zote za udereva.
Naam. Sawa.
Ni kweli kwamba ndugu mtangazaji, New Vision ni tofauti kabisa na shule zote zilizoko Tanzania, iwe ya serikali, iwe ya binafsi.
Yeah. Sawa sawa.
Si tuko tofauti.
Sawa sawa.
Tuko tofauti kwa sababu gani?
Ndio.
Wakati tunafundisha udereva kama staili ya kawaida iliyozoeleka kwa nchi zetu ambazo ni maskini, utaratibu wao umekuwa hivi, yani unamsajili mwanafunzi, unampa nadharia kidogo ya kwenda kulijua gari lake.
Ndio.
Baada ya kulijua gari lake, unaingia kama kuna kiwanja, mnatumia kiwanja kidogo, unafanya mazoezi pale, unaingia barabarani. Lakini tulikuwa tunafanya hivyo siku zote. Baadaye viwanja navyo vikachukuliwa, serikali ikabadilisha matumizi. Kwa hiyo kimsingi viwanja, maeneo mengi viwanja hakuna kabisa. Kwa watu wengi huwa wanapowapokea wanafunzi wale wanafunzi wanawafundisha kidogo kulijua gari lake, alafu anampeleka wapi? Anampeleka barabarani. Kimsingi kitu ambacho mwanafunzi anakutana nacho ni shida sana.
Yeah.
Kwa mfano gari manyo mwezi mzima.
Ndio.
Kimsingi kwa uzoefu wangu yani ambavyo nimefanya na mimi kama mkufunzi yuko vizuri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ilikuwa hivi kwamba tulikuwa hivi kwamba sasa mwanafunzi, umeona yule mwanafunzi anapokuwa umeshamwandikisha umpeleka barabarani, anatengeneza hali ya woga ya hatari, kwa sababu yeye atakuwa anaona kwamba wewe utakuwa unamwambia hebu kanyaga clutch, weka gia 2, kanyaga clutch, weka gia 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Yeye wakati huo sasa anachokifikiria anaangalia ile magari mengine, ile madereva huyo wananiona. Kwa hiyo yeye hata weka hiyo gia 2 wala gia 1, yeye atakuwa anafikiria tu hilo gari lingine.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo changamoto iliishi kwa muda mrefu.
Okay.
Mimi nikaona hii kazi ni ngumu sana.
Sawa sawa.
Kwa nini yani? Nikatafakari, nikafikiria, ndipo baadaye nikapata wazo. Lile wazo lilivyokuja ikawa kwamba yani kumbe Ulaya kule nchi zilizoendelea China na kadhalika, wao wako tofauti.
Yeah. Eh. Sawa sawa.
Umeona? Wako kisasa zaidi.
Sawa sawa.
Wako kisasa, kuna mbinu wanatumia. Ndipo wakanielekeza, nikaingia kwenye system, nikaangalia, nikasafiri.
Mm.
Kwa sababu ile huwezi kuagiza hivi, ndipo nikaenda kuangalia hizo system zikoje, wanatumiaje, wanafanyaje.
Sawa sawa. Wanatumiaje?
Kwa hiyo nikasafiri tu kwenda China katika mji mmoja, basi kwa maelekezo wakanipokea, nikaangalia zile mitambo, nikafanya test, nikafanya mazoezi mwenyewe, nikaendesha gari pale na kadhalika.
Sawa sawa. Kujiridhisha.
Yes, nikaenjoy kwa sababu huwezi kuleta tu, nikaenjoy sana, nikaingia contract nao na nini.
Mm.
Baada ya kufanya contract na wao, basi mimi nikarudi.
Yeah.
Nilivyorudi basi nikakaa na benki yangu, nikamwambia sasa kuna kitu hiki, benki wakanielewa, nikamwambia lipeni hela sasa. Kwa mimi ile invoice niliyopata nikawapa.
Sawa sawa.
Then wakalipa. Walipolipa system zikaja.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli tulikuwa na siku nzuri.
Yeah.
Mwezi wa 11 mwaka 2019 tulifanya sherehe ya kuzindua zile system, ile mitambo, maana ni mitambo inaitwa Sedilo, na kwa kweli Sedilo ni Tanzania nzima, New Vision peke yake.
Yeah. Sawa sawa. Ni mitambo Sedilo.
Na baada ya kutumia ile mitambo wanafunzi walienjoy sana.
Walifurahi.
Yes, mwanafunzi anakaa pale siku 8.
Ndio.
Akienda barabarani hiyo gari manyo, nikwambie ndugu mtangazaji, wiki 2, yaani siku 8 kwenye mitambo, siku 6 barabarani. Siku ya kwanza akitoka kwenye mtambo akiingia barabarani, ile gari manyo haizimi, kitu ambacho sio cha kawaida.
Sawa sawa.
Uendeshe gari la petroli, Vitz hii hapa, manyo usizime, haiwezekani, hazimi.
Yeah. Haiwezekani.
Anaona kwanza gari inakuwa laini sana kuliko ile system. Ile system ni ngumu.
Sawa sawa. Niko.
Kwa hiyo anabadilisha tu gia, anasukuma tu taratibu, gari inaenda. Yani mwenyewe akipaki gari anakwambia jamani, mimi vijana mimi nawashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nawashukuru. Kwa hiyo yani tuko hivyo na watu wana enjoy sana.
Sawa sawa. Hiyo mada ya Sedilo hiyo make unazungumzia ni mtambo.
Asante. Ni mtambo.
Ukiona mtazamaji mtambo tunaozungumzia Sedilo, huo ni mtambo ambao kila mwanafunzi anayeingia New Vision VTC Driving School, hakika hakuna ambaye alishawahi kutoka na kusahau, kutokumbuka. Ni mtambo ambao kiukweli unarahisisha mambo mengi sana. Wakati mwingine tutazungumza sana kuhusiana na Sedilo. Ataweza kutufafanulia vizuri ilikuwaje huko China, ilikuwaje kuwaje mpaka akalizia akachukua. Je, kulikuwa na mitambo mingine akaona mtambo huo ndio unafaa zaidi au ilikuwaje? Tutapata wakati mwingine wa kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo.
Asante sana.
Lakini mkufunzi, mkurugenzi,
Na
nitaka kufahamu kitu kwamba nadharia ya watu wengi wanajua kwamba nikipata gari niingie kwenye mafunzo, nipate elimu, labda nipate cheti ili kusudi nisisumbuliwe na TRA huko njiani, nisisumbuliwe na matrafiki huko njiani kwa sababu sina cheti, sina leseni.
ndio. Na traffic leseni.
Vipi? Ni kwamba kujifunza udereva mpaka uwe tayari una hilo gari lako au kujifunza udereva ni wajibu wa nani?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Na kwa faida tu ya watazamaji ni kwamba kujifunza kinacho gari, kuwa na gari na kujifunza, kinachoanza lazima kiwe kujifunza.
Kujifunza.
Kwa sababu kujifunza ni kupata elimu.
Ndio.
Sawa, gari utaliendesha utakapokuwa na elimu.
Ndio.
Sasa watu wengi huwa wanakosea.
Ndio.
Anajifunza baada ya kupata gari.
Ndio.
Wengine huwa kwa kweli wanapata shida, kwa sababu wengine hujaribu kutumia madereva wengine kabla hajajifunza.
Sawa sawa.
Sasa huwa anajikuta ana manyanyaso kwa sababu yule dereva anayekuendesha anaweza kukuta akakuchelewesha, unamsubiri anachelewa kuja pale ulipo, au naye akawa na shughuli nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utakuwa tena huwezi kwenda mahali popote.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lakini kwa wale ambao wanajifunza gari mapema huwa wananufaika.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ukishajifunza, kwa mfano umejifunza New Vision ambapo tunafundisha kiteknolojia zaidi, utakuta umepata ABCD za kutosha na mbinu za kutosha kiasi kwamba huwezi ukasahau kwa muda mfupi hata siku moja.
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Hata kama ungekaa miaka miwili, miwili, mitatu, minne, mitano, yani utaendesha tu gari lako, huwezi kusahau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri mtu akajifunza kwanza hata kabla hujapata gari.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unajifunza tu, alafu unajifunza upata uzoefu na yes, na magari yenyewe yapo, kwa sababu kama umejifunza ukapata na leseni, wapo watu wana magari, kuna dharura nyingi.
Unajifunza kupata uzoefu na ndio.
Mtu anakuambia aisee, pengine nyumbani hapo kuna gari lakini wewe hujui. Sasa kuna mgonjwa, kuna dharura yote, unajua kuendesha?
Ndio.
Ndio mimi najua, leseni kwa hii hapo, unachukua tu mchuma unaendesha.
Una sawa sawa.
Umeona eh? Sasa ile unakuwa tayari umeshasaidia na umetengeneza jina na nini. Isitoshe ajira za tasnia ya udereva nazo ni nyingi sana. Na kwa faida ya msikilizaji, ya mtazamaji, ni kwamba usalama barabarani unaajiri kuliko sekta nyingine yote hapa Tanzania. Na pengine sijui duniani, lakini kwa Tanzania usalama barabarani unaajiri sana.
Sawa sawa. Una ajira nyingi sana.
Una ajira nyingi sana kuliko kitu kingine.
Sawa sawa. Kama ulivyomsikia mkurugenzi akijaribu kuyazungumza hayo, turudi kwa upande wako Teacher Sadiki. Wewe ni mwalimu ambaye unapika hawa wanafunzi wote ambao tunaenda kuwaona ni bora kabisa wakikalia usukani huko mitaani. Hivi utaratibu yani upoje kwa New Vision kwa mfano? Au kwanza nikuulize, Kuna mwanafunzi yote ambaye ulishawahi kumfundisha ukaona huyu kweli ni ngumu kuelewa, yani umefundisha mpaka mwenyewe jitihada zote zikaishiwa, ukaona huyu hajaelewa, na vipi asipoelewa kabisa mnamrudishia chake au inakuwaje? New Vision?
Okay. Asante, swali lako zuri, linafurahisha.
Eh, eh.
Asante ndugu mtangazaji na mtazamaji wa The Judge Media.
Mm.
Nikisema kwamba mwanafunzi sijawahi kukutana naye ambaye anakuwa na kichwa kizito kuelewa, nisitumie Kiswahili hicho labda, nitakuwa ninadanganya kwa sababu sisi binadamu bwana tuna tofauti.
Lakini wapo ujue ambao kweli huyu kichwa anaona kichwa chake ni yani kizito kwa adapt.
Asante sana. Asante, nimeshakuelewa na ndio maana nikasema nitakuwa nimekosea au nitakuwa nimeonyesha ishara ya kudanganya kwamba sijawahi kukutana naye, nimeshakutana nao wengi tu wa kutosha.
Eh. Sawa sawa. Eh. Sawa sawa.
Yaani unajua sisi binadamu majukumu yetu yanakuwa tofauti tofauti.
Mm.
Tofauti tofauti kwa sababu ya maisha tunayoyaishi, lakini pia na mazingira pia yanakuwa tofauti tofauti jinsi tunavyokuwa. Kwa mfano, mimi mwenyewe binafsi nimekulia mazingira ya mkoani.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa mazingira mkoani maana yake kuna mazingira ambayo mikoani pikipiki tu kwanza kuiona ni changamoto.
Eh.
Kuiona tu, tuache kuendesha, kuifanyaje, kuiona.
Mm.
Lakini baskeli ni kitu rahisi. Au unakuja kwenye bajaji ni changamoto kuiona. Unakuja kwenye gari yenyewe sasa. Sio ukiiona sasa, maana watoto wote tukusanyike tuende tukaangalie gari lile pale.
Kaangalie Eh.
Tumeelewana vizuri. Sasa kwa mazingira hayo ni tofauti na huyu ambaye yeye amekulia mjini na nyumbani kwao hicho chombo kipo tayari. Saa nyingine baba anakitumia, sawa anaweza siweze kuendesha, lakini basi anakigusagusa hata kwa kusafisha, kukiosha na nini, tairi ni nini, anajua vitu baadhi pamoja kwamba hajaenda shule.
Eh.
Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Nimetolea tu mfano wa watu wa mikoani na watu ambao wamekulia hapa mjini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikimaanisha kwamba hii ni picha ambayo inaweza kuleta hao wawili tofauti, ambayo na huyu ni mwepesi kuelewa na huyu anaweza kuwa mzito kuelewa.
Kuelewa.
Kwa wale ambao ni wazito wanakuwa wamechelewa kuelewa,
Eh.
kwa mfano kama kozi ya wiki mbili. Kozi ya wiki mbili kwamba wiki mbili unakuwa uko vizuri ya kila mwanafunzi ambaye anapitia kwetu. Ni kweli kwamba wiki mbili anakuwa yupo vizuri vizuri.
Ndio.
Lakini ule uzuri sasa umetofautiana. Kuna uzuri wa mtu siku mbili tu anafanya vitu vingi, na kuna uzuri wa siku mbili anafanya vitu vya kawaida.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Yaani anajua na vya kawaida, hata kuchangamka na nini anakuwa kama yuko chini.
Sawa sawa.
Mtu kama huyo huwa tumwachii. Sawa eh?
Sawa sawa.
Tunamwangalia hata siku mbili ngapi? Yani mwanafunzi, yani tunapomwachia mwanafunzi manake mwalimu amejiridhisha kwamba huyu sasa yupo fiti, pamoja na kwamba alikuwa hivi.
Eh. Eh.
Lazima malize yale matatizo yote ili akae vizuri kama yule.
Lakini awe dereva professional.
Ya awe dereva mzuri sana ili aweze. Unajua sisi sosi yetu kubwa hatuwezi kuangalia siku sana.
Ndio.
Tunapenda kuangalia alichonacho dereva yetu kwamba je, yuko vizuri kiasi ambacho sisi tunakihitaji kwake, ili aweze kujua kuendesha gari vizuri, aende akapate raha huko kwa ajili ya kuendesha vizuri, aweze kufurahi mwenyewe binafsi, ni mwenyewe ajisikie vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi naomba nikwambie tu ukweli, ndugu mtangazaji, sisi tunakula hela kama hizi zawadi ndogo ndogo hizi za asante mwalimu, asante mwalimu, tunakula sana na tutaendelea kula sana ya kutokana na jinsi mwenyewe alivyokuja.
Sawa sawa. Mm. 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 Hizo ni kutokana na umaridadi ambao mnauonyesha. Mm.
Alikuwa kwanza amejikatia tamaa, mwalimu, mimi nina kichwa kizito, mimi sijui kama hivi nitaelewa kweli.
Mm.
Yaani ana mwenyewe, yani mwenyewe kabisa naongea.
Mm.
Lakini mwalimu unamtia moyo na alishaambiwa kabisa kwamba huyu ana changamoto hii.
Mm.
Yaani wewe sasa tengeneza urafiki wa kutosha.
Mm. Urafiki ili aweze kuelewa.
Sawa eh?
Mm.
Halafu sasa hebu komaa naye, alicheza naye, akili zake zote hakikisha zinafikiria ni gari tu.
Mm.
Kwa kishafikiria lile gari, unashangaa yeye mwenyewe anaanza kufanya vitu vingi kwa muda mfupi. Mwisho wa siku anaangalia tu mwenyewe alikujaje na mpaka hapo amefikia wapi. Mwalimu huyu ana haki ya kupewa hata asante. Kwa hiyo zile asante tunakula, hatufikishi pale ofisini.
Sawa sawa.
Soda, maji, tunakula.
Mkurugenzi anakusikia lakini
Tunakula kabisa. Hii sio mbaya kwa sababu najisifia kwamba kazi ninayoifanya mpaka, hebu fikiria unampokea mwanafunzi ambaye haelewi, amekutoa ada yake tayari.
kutokana na zero brain.
Unajua anapotoa ada anategemea umhudumie kulingana na jinsi alivyotoa ile ada.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu mpaka anafika tu anatoa asante, maana yake umhudumia vizuri, ameridhika, yani mpaka akukuletea mwingine sio ajabu. Na sisi ndio malengo hayo hayo kwamba arizike mteja wetu ili aweze kutuletea mwingine, maisha yaendelee.
Sawa sawa. Akalete na sawa sawa.
Asante mtangazaji.
Hiyo ni New Vision VTC Driving School ambayo ni shule pekee ambayo inatoa mafunzo kwa ubora wa hali ya juu, yani tunaweza tukasema kimataifa, kama ulivyomsikia mkurugenzi kwamba vision maana yake ni kuendelea mbele na kuelekea kimataifa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba haya yote yapo sawa, Ni elimu ambayo inatolewa kama ulivyomsikia mkufunzi anasema zawadi hizi ndogo ndogo kwake, yani ni kitu cha kawaida sana kama mkufunzi, kwa sababu kuna watu wengine ambao huenda wanakuja wakiwa na stress mbalimbali. Unajua jambo la mtu kuwa dereva sio jambo la kitoto, ni jambo ambalo mtu amefikiria sana kwamba niwe dereva, licha kwamba anaweza kwa sababu anamiliki gari au nyumbani kuna gari, lakini mtu mwingine kwa haraka tu akitathmini labda kulingana na unajua watu wanavyoziona ajali labda mbaya zinavyotokea barabarani zilivyotokea, mtu mwingine hatamani kabisa kuwa dereva, lakini shughuli hiyo sasa hivi labda nijifunze hii pia kutoka kwako mkufunzi.
Kabisa.
Kuna utaratibu wote ambao huwa mnafanya labda wa counseling psychology labda kwa dereva kabla ya kuanza kufanya mafunzo yake kuingia barabarani, au inakuwaje hapo?
Labda naomba urudie swali, sijalielewa vizuri.
Yaani nataka kuelewa kwamba kwa yani mwanafunzi akifika kwa mara ya kwanza kuna utaratibu wote ule ambao huwa mnamfanyia yani wa kumfanyia counseling kwenye saikolojia, yani saikolojia yake ikae sawa, umeona bwana, asahau ma stress yote yanayohusiana na barabarani, yeye ajue kwamba yeye anaenda kuwa dereva bora na ataepusha hizo mambo nyingine za barabarani kama ajali na vitu kama hivyo.
Ndio. Safi kabisa, safi kabisa. Asante kabisa, asante kabisa. Asante sana, nashukuru sana. Ya, ni kweli kwamba tunapokuwa tumempokea mwanafunzi, ameshajiunga tayari na shule yetu ya udereva, lazima sana unapokuwa umeletewa yule mwanafunzi, kwanza lazima ujitambulishe na yeye ajitambulishe, halafu sasa uweze kumpokea na umkaribishe kwenye chombo kile.
Ndio.
Chombo kile lazima umpe picha za kuweza kwenda kufanya vitu baadhi ambavyo kitu hichi na hichi kinafanya nini, lakini pia lazima umpe ukurasa wa kwanza kwamba hili ni gari lina 1 2 3, anayetakiwa aliendeshe atakiwa aweze kuwa 1 2 3, hata japo kwa ufupi.
Sawa sawa.
Kwa mfano tuna wanafunzi ambao tunawapokea wakija kabisa, ukimwangalia ana amani ya kutosha, huku akifikiria kwamba kuendesha gari ni jambo rahisi sana.
Sawa sawa.
Unaona? Na anafikiria hivyo kwamba ni jambo rahisi sana. Na kweli ukimwelekeza 1 2 3 anaweza kalikurupusha kama anavyofikiria yeye.
Yeah.
Kumbe gari hatulikurupushi kama unavyofikiria yeye.
Yeah. Sawa sawa.
Gari tunaliendesha kwa kutumia busara, kwa kutumia akili ya udereva, kwa kutumia taratibu za kisheria zinazopatikana barabarani.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo dereva anapokuwa amejiunga na sisi, lazima umpe picha hizo kwamba hili ni gari, tabia yake ya gari ni hivi, utamu wake wa gari, ili uweze kufaidi kabisa kuendesha gari 1 2 3. Na ili uweze kulichukia gari, utaitakiwa utaendesha hivi ili upate madhara haya. Ukiendesha hivi ni vibaya kwa sababu utapata madhara haya.
Sawa sawa.
Na tunaomba ufikirie sasa kujifunza gari. Changamoto za aina yoyote ambazo unazo wewe pembeni na hii gari, achana nazo ili tuweze kuliendesha gari vizuri. Mimi ni mwalimu wako, nitakusaidia 1 2 3, lakini wewe kama mwanafunzi kwenye hili gari utashiriki 1 2 3.
Moja mbili.
Upo sawa? Ndio. Upo tayari? Ndio. Mnakubaliana kabisa. Hata ukimwangalia kwa sura, unamwona kabisa huyu yuko vizuri na yupo tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza kuliendesha gari.
Sawa sawa. Hayo ni mambo pekee ambayo yanatoka New Vision VTC Driving School pekee, ikiwa ni shule ambayo inapika madereva wa hali ya juu na ni shule ambayo ina ubora mkubwa sana kwa nchini Tanzania, hususan maeneo ya Dar es Salaam. Asilimia kubwa sana ya madereva ambao tunakutana nao wamesoma New Vision VTC Driving School. Muda wetu sio rafiki sana, lakini nirudi kwako mkurugenzi kuhitimisha na wewe.
Asante. Asante.
Labda ni wito gani ambao unautoa kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na kuja na kuendelea kupata elimu bora New Vision?
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia niwashukuru watazamaji wa The Judges Media, waendelee kutazama The Judges Media. Lingine ni kwamba unapotaka kujifunza gari au unataka kuwa dereva bora, ni lazima pia mjifunze kutafuta mahali ambapo pako bora zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Muda wa kujifunza tena ule wa kukimbizana na kujifunza vitu vigumu vigumu umeshapitwa na wakati.
Ndio.
Huu ni wakati wa kidigitali, mambo yote yanakwenda kwa mtandao, mambo yamerahisishwa sana.
Sawa sawa.
Kwa nini usome gari manyo mwezi mzima, lakini bado ukimaliza mwezi mzima bado hauko vizuri kwenye gari manyo? Wakati unaweza ukatumia wiki mbili tu peke yake na kuendesha gari manyo kuliko ilivyowahi kutokea. Ha? Mtu yani kwa mfano New Vision sasa ni maana ambapo kwa kweli mimi nimeshangaa. Wateja wetu wengi hata wadada anakuja kabisa kujifunza, Wakati ameshapanga safari yake ya kwenda Krismasi au Pasaka au sikukuu zingine zile za public ambazo lazima usafiri kwenda nyumbani. Mtu anatoka Bukoba anakuja kwetu anajifunza gari, anamaliza, anafanya mazoezi na gari lake siku 7, wiki moja, anapakia familia, anaenda tu Bukoba kula Krismasi au Pasaka.
Ndio.
Ya, lakini kinyume hapo lazima ufanye mazoezi nusu mwaka sasa. Lakini kidigitali, yani kwa sababu mbinu zote unazipata pale pale tu za kuendesha gari. Kiasi kwamba ukimaliza pale siku 8 sio lazima uendeshe gari letu. Kuna wengine hawaendeshi gari letu, anaenda tu moja kwa moja anaendesha gari lake, ana drive.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote.
Sawa.
Sisi tuna uwezo wa kufundisha wanafunzi 600 kwa mwezi. Yaani ule uwezo wa zile wa ofisi zetu tunaweza kufundisha wanafunzi 600 kwa mwezi. Ni zaidi ya shule yote ya udereva hapa Tanzania.
Kwa
Kwa hiyo wanafunzi 600 tukawafundisha wote.
sawa sawa.
Zile system zetu zinaweza kuwafundisha wote hao na wote wakawa vizuri, na tuna magari tu ya kutosha kwa kweli.
Wakawa vizuri.
Magari mengine tumepaki kwa sababu yani magari tumeagiza Japani yako ni mengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani wala usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya New Vision tunakaribisha watu wote na hatujawahi kutosheka na idadi yenu.
Sawa sawa.
Tunahitaji watu wengi wengi wengi. Njoni tu wote tuwahudumia. Maana lakini ulipo tupo.
Tupo. Sawa sawa.
Asante sana.
Karibuni nyote New Vision VTC Driving School. Hayo ni maneno ya mkurugenzi ambayo anahitimisha nayo. Ama kweli ni kipindi ambacho kilikuwa ni kizuri sana, ambacho kimsingi tumeweza kuyafahamu mengi ambayo huenda pia na wewe mtazamaji ulikuwa uyafahamu kama mimi, lakini siku ya leo tumeweza kufumbuliwa macho. Tulikuwa na mkufunzi Mr. Sadiki, lakini pia tulikuwa na mkurugenzi Teacher Big the Finisher. Kuna mengi tumejifunza hapa, na zaidi ili kuendelea kupata mambo mazuri, cha msingi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Judges Media kwenye Instagram, lakini pia The Judges Media YouTube pale. Endelea kucomment, kulike na kushare pia wengine wajue, na Facebook pia tupo. Na pia mkurugenzi, New Vision pia tupo kwenye mitandao ya kijamii yote.
Yes, unaandika tu, unaandika kwenye Instagram unaandika New Vision utatupata.
Yes. New Vision.
Kwenye Google, wewe nenda kwenye Google andika New Vision utaipata shule bora.
Yes.
Tuna tovuti nzuri kabisa, kila kitu unapata form, unapata ada zetu pale hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay, kumbe kuna utaratibu mzuri ambao unaweza ukajirejista kupitia mtandao wa Google. Website yetu ipo sawa sawa. Karibu sana mtazamaji, na endelea kutufuatilia pia kwa vipindi vingine kabisa maridadi ambavyo vitakupa wewe ufahamu wa kuendelea kusonga mbele zaidi. Kikubwa zaidi tunazungumzia New Vision Driving School ambayo ni chuo pekee kinakupa wewe ujuzi na uzoefu mkubwa sana pindi utakapoingia barabarani, uwe ni mtu wa kifua mbele tu. Karibu sana The Judges Media TV. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.